Lakini hiyo miaka yote haijanipeleka mahali popote. Nimeshuhudia miaka mingi, nimesimamisha ibada na swala mara 5 kila siku. Waislamu wana swala 5. Kuna alfajir, kuna dhuhur, kuna asr, kuna maghrib, ya mwisho wanaita isha. Wakristo sisi 2 3, saa zingine unaona kama mzigo, wale wana bidii. Sasa kuwapinga saa zingine kwa ngumu. Family members, heri ukataliwe na watu wa nje, lakini marafiki na familia kama wanakukataa.
Inyota y'iwacu uziye igihe.
Na hata Biblia nilikuwa naisoma sana na vitabu vingine ambavyo si Qur'an. Bwana asifiwe sana. Lakini sikuwa nasoma ili nielewe Biblia. Sikuwa naisoma kama wewe leo unaisoma ili Mungu akusaidie umuelewe zaidi. Nilikuwa natafuta sehemu za kupinga nayo Kristo. Nilikuwa nasoma ili wakati tunabishana na Mkristo, mimi namjibu na nampiga vita kulingana na Biblia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikawa ilikuwa ni muhimu nielewe zaidi. Japo baadaye mtaelewa kwamba sikuwa naielewa, nilikuwa naisoma. Kusoma mtu yeyote za kusoma, lakini kuelewa Biblia ni tofauti sana na kuelewa riwaya ama gazeti ama taarifa yoyote. Bwana asifiwe. Sasa muda mrefu nikaendelea hivyo katika Uislamu, nikifanya majukumu yangu mimi kuwafundisha wenzetu. Kazi yangu kabisa ile nilipenda sana ni kufanya kitu wanaita da'wa. Da'wa ni kama uinjilisti, kutembea huku na kule, kueleza watu Uislamu kitu gani, kuwafundisha Uislamu kama ni nini, kwa nia ya kwamba waweze kusilimu, waweze kuwa Waislamu. Bwana asifiwe. Sasa katika hiyo bidii ilifika kiwango ambacho kwamba ilikuwa naona kama nafanya jambo nzuri, mimi nafanya bidii katika imani yangu, natafuta watu, nawaeleza ubaya wa dini zingine, nawaeleza kwa nini kila mtu anafaa kuwa Muislamu, bila kuelewa kwamba kulikuwa na dosari. Kwa sababu ukiwa Muislamu na unaishi katika mazingira ya Waislamu, ni vigumu sana ugundue kwamba kuna dosari mahali fulani. Kwa nini? Kwa sababu hauna kitu cha kulinganisha nacho ule Uislamu wako. Biblia sisi mara nyingi hatukuwa tunaisoma kwa sababu tuliichukulia kama ni kitu chenye cha kupotosha. Bwana asifiwe. Tulijua Biblia, Ukristo na Wakristo ni mambo ya kupinga amri na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa toka utotoni hatungejua kama njia hiyo si ya Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Sasa miaka mingi nikaendelea hivyo mpaka nikawa mtu mzima, nikasoma. Mimi nimesomea uinjinia, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nikiwa college nilikuwa naongoza sana ibada, naongoza swala, nafanya dawa kwa bidii. Kuna wengi sana ambao kwamba nimewasilimisha, kuna wengi nimewahubiria, si kama kuhubiri vile utaelewa, lakini kuna wale nimewashawishi wakauelewa Uislamu, wameingia Uislamu na mpaka wa leo ni Waislamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama naenda mbio mtaniwia radhi, kama niko polepole mtavumilia na mimi. Sasa ikawa katika utu uzima nilikuwa najiuliza maswali, Na wakati nasoma Biblia, maneno hayo nayapata, maelezo ninayo. Hata leo naweza kukariri mambo mengi sana katika Biblia. Kuna hadithi nyingi nimesoma pale, lakini hazikunisaidia kwa njia yoyote, kwa sababu nilikuwa nazisoma ili nipate fimbo ya kumpiga Mkristo wakati tunafanya mjadala na yeye. Tunaelewana? Na kuna wengi wako hivyo mpaka wa leo. Muislamu kabisa ni vigumu sana kumshinda katika maongezi ama mabishano kuhusu dini. Inakuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu hao wanafanya bidii kuisoma na kuidarisu Qur'ani, pia anasoma hiyo Biblia. Ukikutana naye, Wakristo wangapi wanasoma Qur'ani? Wangapi wamesoma Qur'ani? Wawili katika 100. Unaona, wachache sana. Lakini Waislamu wengi wameisoma Biblia, wanaielewa, lakini wanaitumia visivyo. Bwana asifiwe. Na mtafahamu kwamba kuelewa Biblia si kila kitu. Biblia wengi wanaielewa, hata shetani mwenyewe anaelewa Biblia kushinda wewe na mimi. Lakini anaitumia kwa njia kinyume. Anaitumia kwa njia ya kutupotosha. Sasa juzi juzi, si kama mwaka umepita, kipindi kidogo hivi, ikawa tuko na hii mambo ya mtandao, tuko na vikundi vya Waislamu na Wakristo wanabishania pale, kuna vikundi mbalimbali wanafunzana, na mimi nikiwa mmoja wao nilikuwa pale. Sasa ikawa tunabishana sana. Wakati kuna jambo mimi nachangia sana. Mkristo akileta hoja nampinga vikali na namtolea aya za Biblia. Nikimuuliza swali namuuliza kama namtega. Namuuliza, je, hii katika Biblia unaonaje? Ananijibu, nampa tena aya nyingine ya kumpinga. Bwana asifiwe. Sasa nikajiona hodari sana kwamba mimi naelewa Uislamu, na pia najaribu kumrudisha akatae Ukristo arudi katika Uislamu, bila kujua kwamba hiyo ni kama siasa. Sasa si kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaenda kulingana na Roho Mtakatifu na mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Hata hivi nikisimama hapa, yale naongea kama yanatoka kwangu akilini hayakusaidii. Lazima niwe naongozwa na Roho Mtakatifu, natoa ushuhuda wa ukweli ambao yeyote kama anasikia utamsaidia yeye. Kwa sababu katika Uislamu wanaamini ukia pale unaanza na kitu wanaita shahada, unashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Nashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa kuabudiwa na hakuna mwingine isipokuwa yeye, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Ndiyo maana ya shahada. Lakini hiyo miaka yote haijanipeleka mahala popote. Nimeshuhudia miaka mingi, nimesimamisha ibada na swala mara 5 kila siku. Waislamu wana swala 5. Kuna alfajir, kuna dhuhur, kuna asr, kuna maghrib, ya mwisho wanaita isha. Wakristo sisi 2 3, saa zingine unaona kama mzigo, wale wana bidii. Sasa kuwapinga saa zingine kwa ngumu. Lakini miaka yote nimesimama na ibada, nimesimama na swala, nafanya kila kitu, nashawishi watu wanasilimu, nafanya dawa kwa bidii, nafundisha watoto, nawaonyesha Qur'ani vile nawaeleza kila kitu.
Lakini kuna jambo nimekosa hiyo miaka yote. Uhusiano baina yangu na Mola wangu, huo sikupata kabisa. Uhusiano wa kuridhisha kati ya mimi na Mungu wangu niliukosa kabisa. Ikawa wakati mwingine sasa najiuliza, mimi naelewa Biblia, lakini inanisaidia vipi? Wakristo na wanaomba miujiza, wanatuambia sasa huyu aliombewa amepona, huyu alikuwa na tatizo hili, Mwenyezi Mungu amemjibu. Sisi katika Uislamu ni itikadi tu, inakuwa ni kama culture, utamaduni. Sasa iko na huu utamaduni kweli huenda ni duni kama wanavyosema, kwa sababu hainisaidii kabisa. Nikaanza sasa kuwa msikilizaji, nasikiza Mkristo akinieleza ili nielewe, si kama namsikiza ili nimjibu. Kuna kusikiza umjibu na kumsikiza umuelewe. Sasa nikabadili mfumo, ikawa tunaongea, ananieleza, ananieleza, namuelewa, nauliza maswali, ananijibu kwa mujibu wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Sasa katika hizo kundi ndio nikapatana na Wakristo ambao walikuwa tayari kabisa kusaidia, kwa sababu Waislamu wengi wao kama unapinga dini hamwezi mkafika popote, isipokuwa mnabishana. Itafika mahali ana pengine hata anakutusi, sasa wewe kafiri, kama huelewi kufia katika ukafiri wako. Ushaona sasa? Lakini Ukristo ni tofauti. Wale wananyenyekea, ukiuliza swali wanakujibu. Ndio pale nikapatana na wenzetu, kulikuwa na kikundi cha pamoja, nikakuta mwenzetu Jocelyn Mukunzi, nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akuinue. Mwingine Fartun hayuko nchini. Sasa nikaanza kubadili mambo yangu, ikawa nauliza sana, lakini bado wananijua kama Muislamu. Wengi wanafahamu mimi Muislamu. Kila Ijumaa wananitegemea, kila Ijumaa wananisubiri pale ndani msikitini. Lakini ndani yangu kuna kitu nakosa, na chenye nakosa nakikosa kwenye Qur'ani, nakikosa kwenye Uislamu. Sasa najiuliza, sasa leo Mola wangu akiamua kuniita, nikifa leo nitakuwa kwenda Jehanamu ama nitakuwa kwenda mbinguni? Bwana asifiwe. Nikafikiria aya moja Biblia nimeisoma sana, na ni baadhi ya zile chache ambazo ninazo akilini. Mimi sijashika nyingi, siwezi nazijua, lakini sikumbuki ni gani iko wapi. Kuna Yohana 3 mstari wa 16. Bwana asifiwe. Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu akataka kukuokoa wewe na mimi, akaugharamia ule wokovu. Bwana asifiwe. Alishagharamia kuokoka kwako na kuokoka kwangu na kuokoka kwa yule Muislamu, kuokoka kwa mtu yeyote yule. Lakini anasema yule afanye nini? Amwaminie. Bwana asifiwe. Si kila mtu. Na hauzi, hasemi kama una faranga kadhaa wewe njoo. Si biashara, ni bure, ni kweli. Lakini ni imani tu. Faranga ya kwenda mbinguni ni nini? Imani. Ile currency Mungu anaamini ni nini? Si hela, ni imani. Sasa nikajiuliza, imani itanigharimu nini? Mbona nisiamini katika aya vile Mungu anatuambia alitoa Yesu akafa msalabani kwa sababu ya wewe na mimi? Kwa nini nikatae? Nikawa najiuliza mambo kama hayo, kwa sababu nikilinganisha daraja la Yesu kwenye Qur'ani na daraja la Yesu kwenye Biblia, Nilikuwa naona kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu Qur'ani inasema ndiyo Yesu yuko, Isa ibn Maryama, kama mtume wa kawaida, na wanakataa mambo ya kwamba alikuja kuokoa ulimwengu, alikufa kwa dhambi zetu ili tuokoke. Lakini Biblia inatuambia Mungu wetu kwa vile ataka kutuokoa alichukua gharama ya kuokoka kwetu, akajitwika yeye mwenyewe, akatupatia mwana wake asiye dhambi ili afe kwa sababu ya wewe na mimi twende mbinguni. Ikawa pale najiuliza swali, je, nikifa hivi na nikute kwamba Biblia ndio ilikuwa sawa, Yesu alikuwa mwokozi, tutajitetea vipi mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu nikikuta ni mtume wa kawaida kama vile wanavyosema, sina hasara. Lakini ufe ukute yeye mwokozi halafu ulipuuza, sasa pale itakuwa tatizo, si kweli? Hapo nikaweka alama ya swali, question mark. Lakini bado naenda msikitini tu, bado naenda msikiti, mimi bado Muislamu. Lakini tayari akili imeanza kufunguka polepole, kwa sababu kumkubali Yesu na kuokoka, uone Muislamu anatoka msikitini aje kanisani akiri ya kwamba Yesu yu Bwana, abatizwe, ndio hiyo mnaita imbaraga zibana, ni nguvu ya Bwana. Au nimekosea? Ni hivyo, imbaraga zibana. Alhamdulillah. Sasa si jambo la mtu mwenyewe, anaweza amka asubuhi aseme leo naasi Uislamu na kubali kuokoka. Ni jambo gumu sana kwa mtu aliyezaliwa kwenye mazingira ya Ukristo. Ni sawa kama umeishi na Wakristo ukiokoka, sawa, ni rahisi sana. Lakini mtu umezaliwa Uislamuni, wewe za Qur'ani, msikitini, ibada, unafunga kila kitu, aokoke aje ashuhudie, abatizwe hivi juzi vilivyobatizwa, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu nikitoa ushuhuda tumekuja ili itusaidie, isaidie Muislamu ambaye kwamba hajaokoka kama ananielewa, kwa sababu sijaokoka kupiga vita mtu, sijaokoka kubishana na Muislamu. Sisi kama tumeokoka tunahubiri katika matendo, si maneno. Bwana asifiwe. Kama wataona kazi ya Mungu, aone katika maisha yako na maisha yangu. Hiyo itamhubiria haraka sana kuliko mabishano tunao mtandaoni. Mwenzetu anaelewa vizuri sana. Bwana asifiwe. Ikawa nikaendelea hivyo, lakini kuna maswali. Sasa baada ya hapo nikaanza kutafuta wale Wakristo mtandaoni wenye walikuwa tayari kunieleza. Mmoja wao akiwa ni dada Jocelyn Mukunzi, nashukuru sana. Na huyo mwingine nimetaja dada 14 hayuko nchini, huyo yuko nje. Lakini walikuwa wananipatia maelezo pole pole. Walikuwa wananipatia maelezo na wananisikiza. Nikiwa na jambo la kupinga ananisikiza kwanza, alafu anakuambia sasa wewe hapa ndio umeenda vibaya. Biblia inasema hivi, Qur'ani inasema hivi. Nikaanza kuona umuhimu katika kuokoka. Nikaanza kuona mfano mwema, kwa sababu sisi mwanzo ukimuuliza Waislamu wanarusha cheche za maneno katika mabishano yetu. Lakini sasa Wakristo wanaeleza. Na mimi hata akili ya kawaida nika sasa itakuwaje hii dini yetu inaitwa kwamba dini ya amani wakati amani hatuna? Mataifa yote ya Waislamu leo hii wengi wako na vita. Ukiangalia sehemu kama Somalia, nchi ambayo kwamba ina kabila moja tu, bado nchi wamepasua kwa sababu dini moja, watu kitu kimoja, Lakini Uislamu umeshindwa kuwashikanisha kama kitu kimoja. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yalinishawishi kwamba naweza kusikiza njia mbadala. Bwana asifiwe. Mwishowe ikawa nauliza, basi kama nataka kuokoka nitatumia njia gani? Kama kusilimu ni shahada, tatoa shahada. Kuokoka ndiyo itakuwaje? Hata nikamuuliza. Akachukua muda wake akanipa taarifa nzima. Japo si mimi kawaida yangu huwa sipendi kusoma taarifa ndefu. Yeye amezoea kuandika kama wale waandika gazeti. Jocelyn akikujibu kwa taarifa nzima. Nikachukua muda wangu nikasoma. Na nikawa na maswali nikamuuliza. Sasa baadaye kabisa, baada ya miezi kadhaa, niliokoka. Na wakati nimeokoka hakujua kama nimeokoka. Sikuambia hao, lakini ikawa naendelea katika mijadala yetu kama Mkristo. Na baadaye nikamwambia mimi ni hesabu kama Mkristo, kwa sababu amezoea kuniona na walai kichwani. Mpaka wakati mwingine ananiuliza, sasa wewe umeokoka vipi bwana? Na kuona bado unavalia kofia ya Kiislamu, wewe utakuwa umeokoka kweli ama unatuzingua? Nikamwambia wokovu unaanzia kwenye mtima, kwenye moyo, halafu inaonekana nje kama nuru. Muda mrefu akaniuliza, hii kofia yako mbona huitoi? Nikamwambia niko na tatizo, nimeivalia tangia utotoni, nikibambua naona kama vile unatembea bila shati, lakini nitaitoa pole pole. Yeye alielewa, Wakristo wengine walielewa. Saa hiyo nishaingia kanisa lingine, si hapa penye tupo. Sasa naingia katika maisha yangu katika wokovu. Tunaenda taratibu. Kienda haraka uniulize swali, nitajibu. Sasa nikawa niko kanisani, lakini sasa wakati nimeingia kule, ndio mimi nikijiombea naona kuna tofauti na hisia kwamba sasa namkaribia Mungu wangu. Tukifanya ibada naona kule hakuna kisirimba, lakini wanaimba, wanashangilia. Naona kweli kuna uwepo wa Roho, uwepo wa Mungu. Nahisi kwamba naridhika sasa katika wokovu wangu. Lakini tena pale kulikuwa na changamoto. Wakati umeokoka ukiingia kanisani, kuna Wakristo na kuna Kristo. Bwana asifiwe. Unaweza jikuta unafuata Mkristo badala ya kufuata Kristo. Kwa sababu huyu leo akuja kwambia sasa hii kama umeokoka tunakupa hii tunaita tasbih. Huku sijui inaitwa nini? Hii tunafunga rosary. Mashallah, rosary. Mwingine anakuambia sasa hiyo ni lazima, hata nakupa bure. Na mimi naamini kwa sababu mimi naona hapa huyu Mkristo, hii muhimu sana, lazima niwe nayo. Kesho ukija mwingine anakuambia, bwana vipi, mbona unafunga vitu? Hiyo si muhimu, wachana nayo. Jambo la muhimu ni hili. Sasa tena saa zingine unashindwa utaamini nani umwache nani, kwa sababu wote Wakristo wote wako kanisani. Ikawa hapo kidogo pana changamoto. Wengine hata wanakupotosha kabisa kabisa. Kuna mambo mtu anakuambia huwezi kariri hapa hata mbele. Ndio nikagundua kwamba hata katika wokovu kuna Wakristo na kuna Kristo yeye mwenyewe. Wakati ufuata Mkristo na ni binadamu yake kama wewe na mimi, akiteleza anguke, mnaanguka naye. Wakati wafuata Kristo yeye hataanguka. Kwa hivyo hutafanya nini? Hutaanguka.
Kama una tatizo, yeye anakusaidia katika udhaifu wako, lakini binadamu mwenzako ana udhaifu kama wako na wangu. Sasa ikawa ni hivyo. Halafu katika maongezi yetu ikawa na share matatizo yale niko nayo, na waeleza wenzangu wenye wananiongoza. Wakaniambia, sasa wewe tutakutafutia mahali penye unaweza kufanya ibada na uridhike. Wewe njoo tu jionee, kama umetosheka tulia hapo. Lau hujatosheka ni sawa, tutaheshimu kauli yako. Nikamwambia sawa basi. Lakini wakati ule tunaongea mtandaoni, tumeongea zaidi ya mwaka, na mimi yeye yuko Rwanda, yeye alijua mimi ni Nigeria, hatutaonana, tunaongea mtandaoni. Nikawaambia nyinyi, saa zingine Mungu hufanya mambo kwa njia yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo kama atakubali tutafanya vile sema, maybe kuna siku moja tunaweza kukutana. Na kuna jambo nitawarudisha nyuma kidogo, kuradhi, kwa sababu sitakariri kila kitu, natoa hapa kwa kitu. Wakati unaokoka kuna kitu kinaitwa kutelekezwa. Kutelekezwa ni kukataliwa na jamii zako, marafiki zako, Waislamu wenzako. Hakuna yule anakuchangamkia kwamba umeokoka. Watachangamkia wewe kama umesilimu. Mtihani mkubwa nimekuwa nao ni kule kutelekezwa, kukataliwa kwa lugha ya kawaida. Kukataliwa ni mzigo mzito sana. Najua baadhi yenu mmewahi kataliwa, na huwa mzigo kabisa wakati wakataliwa na wale wa karibu kabisa. Tunaita karaba, family members. Heri ukataliwe na watu wa nje, lakini marafiki na familia kama wanakukataa, saa zingine usiku unajiuliza, kweli hii njia ni ya kunisaidia ama ndio nimeingia kwenye shida kabisa? Ikawa nimetelekezwa, na ni jambo limenisumbua muda mrefu. Ikabidi nitafute ushauri. Hiyo nilikuwa nimesahau, lakini pia jambo muhimu sana. Sasa wakati nimetelekezwa muda mrefu, ikawa nilikuwa nataka niondoke, pengine niende mbali na wale wenye wananijua, nitoke kwenye mazingira ya Waislamu, niende mahali watu wengi hawanifahamu, nipate kupumzika, ndio nifikirie njia nyingine. Na sikueleza mtu yeyote. Na nilikuwa nataka nitoke nchini, sikuwa nataka niwe hapa Kenya. Sasa nikafikiria, nikasema nataka niende Kigali. Lakini Kigali sijui mtu, sijui kama mkienda mnapitia huku, mnapitia kule, mna mbingu, sijajua. Lakini nataka niende ili kwamba niwe nje ya nchi, niwe mbali na wale wenye walinikataa. Akaniambia, sasa wewe kama shughuli ya biashara sawa, si tuko, mimi niko, tutakusaidia. Kuna watu watakusaidia na shughuli ya muda gani? Nikamwambia mimi nitakaa kama wiki 2 3 mwezi narudi. Sasa nikaona kumbe huyu ni Mkristo atanisaidia. Naona mwenzetu yuko Kigali, pengine atanionyesha njia za biashara zangu. Mimi nafanya engineering. Sijajua kama yuko Kenya. Hajajua kama niko Nairobi mimi. Sasa katika ongea ongea zetu nikamtajia. Akaniuliza, na wewe unataka kwenda Rwanda wakati uko Nigeria utaenda vipi? Nikamwambia mimi siko Nigeria, mimi huwa Mkenya, niko Nairobi kwa sasa. Akaniambia, hala, uko Nairobi kwa sasa? Mimi najua kama wewe ni Nigeria. Hata mimi niko Nairobi. Nikaona sasa hawa ni wale wajanja wa Nairobi. Leo niko Nairobi, yeye pia ametoka Rwanda yuko Nairobi. Nikasema hapana Jocelyn, hapo umenidanganya. Nikaanza kuogopa. Kwa sababu niliona sasa, unajua mtu ukiwa Muislamu mara nyingi hamna uhusiano mwema na Wakristo.
Na Nairobi nilijua kwamba mara nyingi kuna watu wa wajanja wajanja, mnawaelewa. Sasa nikawachana na hiyo taarifa kwamba nitakwenda Rwanda. Hata akinituma message naona kama ananihubiria, lakini sasa huyu sasa kwa wale wajanja tu leo amesema tena kwa Nairobi na mimi najua yuko Rwanda hii miaka yote. Nikamkataa. Baadaye kaanza kunieleza kwa Nairobi wana kanisa, kuna Wakristo wengi Nairobi. Kamuuliza basi Nairobi wapi? Mimi Nairobi naielewa lote. Sasa mimi niko Kasarani. Sasa alipotaja Kasarani ndio akili ikaniambia huenda yuko Nairobi. Hakuna Mrwanda atakuwa anajua Kasarani. Bwana asifiwe. Sasa ndio baadaye akanieleza kuhusu kanisa, akanieleza vile wanafanya penye kanisa liko, na kwa vile mara nyingi ananipa taarifa na amenifafanulia Biblia muda mrefu sana, kila kiwa swali namuuliza ama na wale wengine wananieleza. Nikasema sawa, tunaweza tukajaribu nione kama kweli atakuwa ni wa kanisa, nitaona mwenyewe. Kama ni wa kudanganya pia nitapiga bautan nitimue mbio, sababu kila mtu anatafuta maisha yake, si kweli? Siku ya kwanza tumekutana naye, mimi nina uoga sana, gari langu nimeweka mahali, nataka nione akija anakuja kwa wawili watatu niende mbio, ama atakuja kama ni yeye. Na akija ni yeye nitaona ni ile sura naona mtandaoni ama ni wajanja wa Nairobi wanataka kunipiga chenga. Naye vile vile ananiambia aliomba Mungu amwambie kama huyu ni Muislamu anataka kunichinja, Mwenyezi Mungu niongoze mapema mapema. Sasa naye pia kuja anaona gari langu, lakini anaangalia aone tuko wawili watatu ama kuna Waislamu wangapi, haingii. Na mimi pia nasema huyu kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu, ilikuwa ndio mwanzo, na ndio nikaja mpaka leo niko World Harvest Church. Wakati kuna makanisa mengi, kuna yale nimejaribu, ikafika mahali sasa nilikuwa nataka nirudi katika Uislamu. Taarifa hiyo wengine wanajua, kwa sababu nilikuwa naona kama sasa mimi hivi vile niko si Mkristo na si Muislamu, niko kafiri, acha nirudi nyuma. Wakati huo ndio nimekutana nao na akanileta kanisani, nikapokelewa na viongozi wa kanisa na kanisa lote, nawashukuru sana. Jipigie makofi tafadhali. Tokea wakati ule mpaka wa leo sijakuwa na sikitiko lolote katika wokovu wangu. Sijakuwa na kanisa lolote tofauti na hili. Hata kama lugha linanipiga chenga, sielewi Kirwanda, Kifaransa inaniponyoka, lakini hivyo hivyo Roho Mtakatifu naipata nikiwa hapa. Na ndio juzi mliona Saturday iliyopita nikaenda hatua nyingine, kwa sababu Biblia inasema ukishaokoka na umepokea wokovu lazima unabatizwa kwa yale maji mengi. Nilifundishwa na Reverend muda mrefu kabla sijaokoka. Mahali nilikuwa pale waliniambia, si kama lazima utumbukizwe ndani, tunakuwekea plus hapa na maji alafu sasa inakuwa sawa. Na yeye alinieleza hivyo, lakini huku nikapewa aya za Biblia. Biblia inasema hao walipoamini wakabatizwa wakapokea Roho Mtakatifu. Sasa nikaona okay, hapa sasa naambiwa kulingana na Biblia, basi wacha tuendelee. Nikaokoka, nikabatizwa. Leo nashukuru nasimama mbele zenu. Mimi sijawahi simama kanisani hivi nawapa taarifa za kwangu hapa mara ya kwanza. Kwa hivyo kama kuna upendo nimeuona hapa, na kama Tutaendelea hivyo, Mungu atasaidia, tutapanua kanisa na tutakuwa na makanisa mengi sana. Na ile juhudi tunakuwa nazo katika Uislamu pamoja na zenu nyinyi mlizaliwa katika Ukristo, tukiweka pamoja tutaona mkono wa Mungu kwa njia kubwa sana. Kwa sababu Biblia, wakati nasoma Biblia mimi mwenyewe napata ujazo na mimi naona kweli napata Roho Mtakatifu sana sana. Juzi baada ya kubatizwa naona kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu si kila kitu lazima unauliza huu unauliza kule. Kuna wakati unaomba kitu na Mwenyezi Mungu mwenyewe anakupa jawabu. Kuna jambo unataka kujua, kama mimi nina tatizo, unajua hii iko hivi kwa Biblia, lakini kusema ni Wafalme wa Pili nini. Mnaona mara nyingi mkifanua Biblia kitambo nifike penye iko, mshamaliza kusoma, mambo yameisha, kwa sababu bado niko slow. Unaulizia kitabu cha Wafalme na iangalia kwenye Agano Jipya. Mimi sijajua kama kuna Agano la Kale, Agano la, lakini polepole kama mtoto akizaliwa hawezi akafanya kila kitu vizuri. Anakulilia za mama, anajua mimi leo naoga mwenyewe. Ukimpa maji haya basi oga, aosha tumbo tu, lakini kesho atakuwa mtu mzima, atajua kuoga. Lakini jambo muhimu sana nashukuru ni uvumilivu wenu, upendo wenu. Mara nyingi wageni hawaruhusiwi, unasimama kwenye mimbari unaongea nini? Wewe umeokoka juzi, hata Biblia hujaelewa, utatufundisha nini? Lakini hapa hivi mambo ni tofauti, na ndio inatupatia changamoto, inatupatia motisha ya kuendelea, na inatupatia mfano mwema ya kwamba kweli kuna tofauti baina ya Uislamu na Ukristo. Ni kweli. Kwa hivyo mimi taarifa yangu vile nimeambiwa ni ndefu. Mara nyingi nashindwa nitaanzia wapi nimalizie wapi. Mara nyingi naambiwa na hata kiongozi, wewe utatolea ushuhuda mfupi. Naomba sana samahani, taarifa fupi siwezi. Nikianza kuongea nitaharibu ratiba ya kanisa. Kama kuna wakati wa kutosha nitashukuru, kama hakuna wakati nitasubiri. Na mnaona kweli viongozi wetu, halmashauri ya kanisa letu leo imenikabidhi muda wa kutosha, na tangu niingie nimeona mengi sana, nimejifunza mengi sana, nimepata familia jipya. Ule upweke umepotea, kule kutelekezwa. Leo nina mamangu, nashukuru yuko hapa, mamangu wa kiroho Jocelyn Mukunzi, dadangu Kade tuko naye, wananikubali kama familia. Mnaona tofauti ya Uislamu na Ukristo? Hawa wananikubali wakati hatuna uhusiano wote wa kidamu, lakini mimi ni mmoja wao, mimi ni mtoto wao, wananichukua kama mmoja wao. Kuna upendo zaidi hapo? Huo si ni upendo? Si ni Ukristo? Kwa hivyo mimi nitaendelea na juhudi ile nilikuwa nayo, nitaiweka katika kazi ya Mungu. Na kama pale tunafanya da'wa, huku tunafanya inaitwaje? Inaniponyoka. Evangelism, mashallah. Tutafanya sasa evangelism, kuhubiri sasa injili ya Yesu Kristo, kueneza injili ya Yesu Kristo, si ndio? Si ndio jukumu letu? Sasa mimi hiyo ndio taarifa yangu. Taarifa yangu ni ndefu, lakini sasa nina taarifa kwa Waislamu kwa sababu najua wananisikiza mahala popote walipo. Hii taarifa itafika mbali. Muislamu, sijaokoka kukutukana ama kubishana na wewe.
Lakini nakualika kwa upole usikize injili ya Yesu kwa nia ya kuielewa, ushawishike ya kwamba ndiyo injili inayofaa, umkubali Yesu Kristo akuokoe, ili kesho ukitoka ulimwenguni uende uzimani. Kwa sababu kuna wengi wataangamia kwa kutojua. Biblia inasema kwamba injili ya msalaba ni upumbavu kwa wale wanaoangamia. Sasa ukiona injili ya Yesu kwako ni inakuboa, haina maana kwako, hiyo ndio ishara ya kwanza kwamba unafanya nini? Unaangamia. Wakati unaona injili haikusisimui, hiyo ni njia ya kuangamia. Injili ya Yesu si ya kulazimishwa. Ni kama vile sabuni unaweza kuwa unayo kwa nyumba. Kuna mwingine msafi ameogelea hiyo sabuni ametumia, mwingine ananuka uvundo tu, lakini sabuni iko pale pale. Si ni kweli? Sasa kabla hujaichukua wewe uitumie, haiwezi ikakutakasa. Neno la Mungu hivyo hivyo. Kabla hujalikubali, hujapokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, Mwokozi yuko pale pale, damu ya Yesu inaokoa, injili itaendelea tu, lakini bado utakufia kwenye dhambi. Halina shuruti, halina kulazimishwa, iko pale, lakini kuchukua na kupuuza ni hiari yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo nakuomba sana Muislamu, mahali popote uko, usinitafute mimi kwamba nimeshuhudia kanisani dhidi ya Uislamu, kwa sababu hivi nikisimama hapa saa hii unaweza angamiza nafsi ya Abdurrahman, lakini roho yangu iko salama. Kwa hivyo sishuhudii kwa uoga wa kwamba hii taarifa ikifikia wale wenye nilikuwa nao wataniandama. Hata hivi wananiandama, hata saa hii sina amani nao, wenye wananijua wanaelewa. Lakini hata hivyo sishuhudii ili mwili uwe salama, nashuhudia ili roho yangu iwe mahali panastahili. Imani yangu ni ya gharama. Hakuna haja niishi ulimwenguni nikiteseka, nikifuata njia mbaya, halafu nakosea Mungu wangu na ameweka wokovu pale, ili kesho nikifa nashindwa kumjibu. Mimi nimeamua na niliamua na nikaokoka, na nitaita watu wote ambao kwamba wanataka kuokoka wajue kwamba Yesu anaokoa. Damu ya Yesu ina nguvu kama ile ya awali. Damu ya Yesu haijapungukiwa. Wokovu wa Yesu ni bure kwa yeyote ambaye atakubali kuokoka. Hiyo ndiyo injili ya Wakristo. Wakristo hatuna shida na mtu, hatuna vita na mtu, hatuna kulazimisha kwamba uokoke ama ni upanga. Hatuna huku Dhulfakari, kuna upanga wanaelewa, wanaita Dhulfakar. Sasa kuokoka ni free na haina kulazimishwa. Hatusemi wewe kama huokoki unakuwa kafiri tunakuangamiza, hapana. Tunapewa tu kwamba wewe okoka, Mungu atakubali wokovu wako. Tubu dhambi. Jambo muhimu ni toba, tunaita toba, repentance. Si ni kweli? Toba si nafasi ya kufanya dhambi zingine, inakusafisha. Si ni kweli? Inatusafisha, inatutakasa. Kama nimekosea mtanirekebisha tafadhali. Toba inatusafisha, lakini haitupatii nafasi ya kutenda dhambi mpya. Tutofautishe kabisa. Kwa hivyo naomba tutubu kama bado uko kwenye Uislamu ama hujaamini Yesu kama mwokozi wako, tubu, mkubali, tafuta mwongozo mzuri.
Ukishaokoka pia lazima upate yule mwenye anamwamini Mungu kikweli, kwa sababu kuna wengi wanaweza kukupotosha, kuna wengi watakuonyesha njia mbaya, kwa vile wanajua bado wewe ni mchanga, hujijui vizuri, wakwambia sasa njia ndio hii. Na unajua kipofu ukimwambia njia ndio hii, anakufuata kwa sababu anaamini una macho, hata kama una jicho moja, unamwambia sasa njia ndio hii, anakufuata. Sasa wakati unaokoka pia ujihadhari, fuata yule ambaye kwamba ana macho ya kiroho, alafu utegemee sana Biblia, Roho Mtakatifu na Mungu wako mwenyewe atakuwa anakuelekeza. Bwana asifiwe. Sina mengi, hata kama tulisema wana wa tours na maradhi, kama nimepitisha, naona nimesalia na dakika 10, nikatishie hapo ama niendelee kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nadhani nimetoa mwangaza kuhusu historia, kuhusu maisha yangu katika Kristo, kuhusu hali yangu leo vile niko, na pia kuhusu mtazamo wangu wa kuendelea, kwa sababu wokovu ni safari, mnaita rugendo. Rugendo. Nashukuru sana. Si hatua moja mbili, ni rugendo, ni safari ya maisha yako yote. Nao safari yako ya maisha yote utategemea yule mwenye anajua hiyo njia, ambaye ni Yesu Kristo. Katika safari yetu kila wakati tumtegemee Yesu. Katika kila jambo tumtegemee yeye, kwa sababu yeye anajua njia. Alishafika kule uzimani, akituahidi kwamba uzimani mahali pazuri baada ya mauti. Yeye anajua, mimi na wewe tunatarajia, lakini yeye yuko kule, anajua paradiso kama inakaa vipi, si ni kweli? Kwa hivyo katika safari yetu tumtegemee. Na wale wachanga kama kina Abdul, mkikutana nao usimpeleke mbio. Anaweza uliza swali ukaona kama anauliza swali la kijinga, lakini anauliza kwa sababu ya kujua, haulizi kwa sababu ya kupinga. Mimi baada ya kupokea Mwokozi siulizi swali ili nibishane na mtu, nauliza swali ili nipate kujua zaidi. Na wengi wenu mnanisaidia sana, nashukuru. Katika kanisa hili sijaona upendo ambao kwamba nimeona hapa kwenu. Wengi mnanisaidia kwa njia mbalimbali mpaka nashindwa. Kuna vile siku moja nitaanza kuwarudishia shukrani. Kuanzia Reverend, kuanzia dadangu namtaja kila wakati ni radhi, na familia yangu, mama na dadangu mdogo, na wengi kina Praising simuoni alikuwa ametoka. Bwana asifiwe ndugu. Ubarikiwa sana. Wengine sijui majina, ndugu yangu, na wengi sana. Sasa kama tutaendelea kama familia moja, kila mtu anajihisi yuko kwao nyumbani. Kwa sababu hivi nitawapa mfano na msichukulie kwa ubaya. Si tuko nchini Kenya? Mimi hivi si Mkenya? Kwa nini najihisi nyumbani hapa kuliko makanisa mengine? Makanisa tunayo mengi sana, na nimeenda makanisa kadhaa. Yeye anajua nimeenda makanisa mengi sana ambayo wengi wao ni Wakenya wenzangu. Lakini mbona tangu nije hapa sijakosa siku moja? Narudi kuna nini? Unajiuliza kuna nini zaidi? Lazima kuna chenye nimekosa kule na nimekipata wapi? Kwa hayo naomba Mungu abariki. Tunaendelea tena wakati mwingine. Nashukuru sana halmashauri ya kanisa na kanisa lote na kila mtu ambaye atasikia taarifa yangu, na kuombea Mwenyezi Mungu atumie hiyo shuhuda yangu na taarifa nzima kukuelekeza, kukuondoa kwenye giza, kukuregesha kwa njia yenye iko sawa, Tufanyie Mungu wetu kazi kulingana na vile ametupangia. Mola awabariki sana.
Imyongo y'iwacu